Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Shilole pamoja na Juma Lokole. Tuko hapa na Shilole pamoja na Juma Lokole. Kuna video ambayo hapa Juma Lokole bwana akaweza kuiposti ya Shilole akiwa anacheza na kufurahi, hana shida, hana mbambamba, mdada wa watu ametulia zake, yuko kwenye vazi lake safi makini sana. Watu bwana wameweza kumkosoa sana Shilole na kumwambia kwamba nguo kama hizi white hazimfai, anatakiwa atafute nguo fulani black, sijui kama Mange Kimambi tu alivyosemaga kwamba mtu akiwa mnene sana akivaa nguo black anakuwa mwembamba. Ndio maana hata kipindi kile Zari anatoka South Africa kwa mara ya kwanza alipokuja amevaa nguo nyeusi, Mange Kimambi akasema kwamba Zari the Boss Lady ameona aje amevaa nguo nyeusi kwa sababu anajua akivaa nguo nyeusi hataonekana mnene kama ambavyo alivyo, ataonekana kidogo mwembamba. So kuna hiyo nadharia. Sasa pia watu wameweza kumwambia hivyo kwamba Shilole bwana asiwa anavaa nguo nyeupe au anavaa nguo black, maana zinaficha unene kidogo. Sasa Juma Lokole ameposti hapa video ya Shilole akiwa kwenye party moja hivyo anacheza na kufurahi na marafiki zake. Nadhani tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema Shishi kajikubali, kwamba Shishi kajikubalia mwamvuli wa Wayahudi. Shishi kajikubalia mwamvuli wa Wayahudi. Sijui alikuwa na maana gani hapa Juma Lokole. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba Shilole's designer should be jailed, kwamba designer wa Shilole inabidi akafungwe jela. Huyu akaja akasema ushauri kwa vibonge wenzangu, pendeleeni sana kuvaa nguo za black, zinaficha unene kidogo na unapendeza, white zikae mbali. Huyu akaja akasema kwa kweli kabisa, kwa sababu kwamba watu wengi hawajui hilo, matukio yanakuwa kama haya. Huyu akaja akasema ukiangalia hapo waliovaa black wapo vibonge, lakini hawachukiza kwamba hawachukizi kama ambavyo wangevaa white. Huyu akaja akasema ila kama ni kweli kwa sababu kwamba alafu kweli bwana. Huyu mwingine akaja akasema kama kaenda sikukuuni. Hapo mwingine pia akaja akasema kwamba amekuwa kama uyoga wa Kiibrania. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba yani katika vitu Shishi vimemshinda ni kuvaa vizuri. Nani huyu anamshoneaga nguo kama miamvuli ya Tigo? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba nyie. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba gauni laenda kuranda sikukuuni. Okay, sasa hapa ndipo naelewa caption ya Juma Lokole ambaye amesema kwamba Shishi kajikubalia mwamvuli wa Wayahudi. Yani maana yake labda Shishi ka vaa zake mwamvuli wa Wayahudi, gauni lake kama mwamvuli. Kwa sababu kwamba hivi Shishi hawezi kumtafuta Peter Msechu akampeleka kuweka kiputo jamani, mbona atakaa sawa tu na atapungua bila stress. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hiyo mimba miezi mingapi jamani, au ndo kashinda kiporo nini? Huyu akaja akasema naona mabonge tu pamoja na milima hapo, kwamba naona mabonde na milima. Huyu akaja akasema kwamba na wakati kwamba ni wakati sasa aache kujiita Shishi baby.
Yakaja akasema ajiite Shishi Bonge, au sio? Kwa sababu kwamba hata kama jamani ndo avae kama anaenda kupokea kipaimara sijapenda. Kwa sababu kwamba mbona kama wanamuonea sana jamani, hajapendeza kabisa, utadhani kipaimara. Yakaja akasema mtu angalia mwili na mavazi jamani. Yakaja akasema itakuwa labda ni mjamzito jamani. Yakaja akasema mdomo koma mie. Kwa sababu kwamba Shishi kaweka puto. Mwingine pia akaja akasema kama mjamzito wa miezi 9 akitoa nguo hivyo. Anasema kwamba Romy 3D anavumilia mengi sana. Kwa sababu kwamba fundi Juma nguo za kufuragura kwa mtu mwenye mwili mkubwa hazipendezi. Mwingine pia akaja akasema issue sio fundi, issue mwili na aina ya nguo. Angevaa mwembamba hapo kwamba mngesema amependeza. Yaani wanene tuna nguo zetu lakini sio kila nguo tunavaa. So hapa amelijua hilo kwamba bwana wanene kuna kuaga na nguo zao special. Sio kila nguo mtu mnene anaweza kuivaa. Kuna nguo ambazo unaweza kuzivaa na zingine ambazo sio za kuvaa. Mwingine pia akaja akasema kwamba swala la kuvaa kwa Shilole bado sana, yani bado mno. Kwani kina Kadinda si wamvishe huyu dada jamani, au ni bahiri? Anasema kwamba nikajua na yule dada wa jua kali. Hapa mwingine pia akaja akasema jamani, hebu mwacheni love wangu wa jua kali. Kwa sababu kwamba tatizo Shilole nguo zake anashona kwa mama Omari wa Tandale Mpare wa ndugu mashono ya shilingi 15,000. Kwa sababu kwamba kweli kabisa Shilole kwenye kuvaa ni sifuri. Mi mwenzenu siwezi nipambane kutafuta pesa alafu kuitumia nako nipambane, hapana kwa kweli. Mwingine pia akaja akasema jamani, eti mwamvuli wa Wayahudi jamani. Kwa sababu kwamba ataishia kuwalaumu mafundi lakini hawana hatia, shida ipo kwake. Kwa sababu kwamba shida anaenda ubatizo, Ashisha anaenda ubatizo, huyu dada utasema kibanda cha Tigo Pesa. Mwingine akaja pia akasema kwamba huyo fundi wake anamfanyia makusudi jamani. Mtu kibonge unamuongezea na nguo ya kuchanua yenye vyandarua ndani. Si makusudi hayo jamani, amekuwa kama anataka kupaa vile. Mwingine akaja akasema kwamba kajigundua kituko basi kaona azirushe na akili. Ingekuwa ndefu walai angewafunika wote, maana juu kapendeza tu vizuri. Mambo kwamba mambo yapo huko kwenye mchanuko. Anasema ukivaa tuonane kabla hujatoka, kama dada yako Shilole, akamtagi pale rafiki yake. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, anasema njooni huku jamani msome comment, eti kama mwamvuli wa Kiyahudi.